Lakini mimi mwisho niliahidi kwamba nitazungumza kidogo kadhia aliyoitaja Bwana Mziwanda. Kwenye hotuba nimeitaja kidogo. Sasa naona muda umekwenda, lakini pia nizungumze kidogo. Nyie Bwana Muharram Mziwanda mnamfahamu, hasa vijana wa Kisalafi. Mnafahamu kwamba ni mtu tumepambana naye kwa muda mrefu sana, na tuliweka majalisi nyingi kumzungumza bwana huyu na kubainisha hali yake, na mnajua kwamba amekimbia ule ujanja ujanja wake wa kujifanya atoa namba ya simu, sijui namba ya taifa, sijui ujanja tu. Na sisi sio watoto wadogo kwamba yani kuna mambo utayafanya tu yumbe, ule ni ujanja tu. Lakini tumemnakishi, tumemjadili, tumemsimamishia hoja kwenye mambo mengi aliyokuwa akiyazungumza, na hatimaye yake amekaa kimya azungumza mengine. Sasa huyu bwana tutazungumza mbeleni, nataka tuzungumze jambo la akili, nafasi ya akili katika dini. Akili katika dini, nafasi ya akili. Naona napenda sana kwamba akili kwanza, utakao utumia akili. Kwa hii ni mada inakuja, faili yake ishaliandaa, manzilatul aqli, nafasi ya akili katika dini, tutakuja kuzungumza. Alafu pia itabainika hakika yake. Kama unavyosema huyu ni mtu mjanja mjanja, sio kama ana maarifa mazuri ya dini, mjanja mjanja tu fulani. Lakini karibuni huyu bwana wakati anazungumza mambo nadhani ya Isra na Mi'raj, kuna kitu kimemsukuma ya kutaka kuonekana ni mashehe wa mjini wanaojua mambo. Kafikia kusema kwamba neno mshangazi limetajwa ndani ya Qur'an. Nianza hivyo.
Kumbe ukienda ndani ya Qur'ani unaviona mshangazi. Mtaani hamusikii kuna lugha ya mshangazi? Imo ndani ya Qur'ani. Mshangazi wa kwanza kutajwa ni Zulekha, mfalme wa Azizi wa Masri, anampenda kijana mdogo Yusuf mshangazi. Warawadathu allati huwa fi baitiha wa ghallaqat alabwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwai innahu la yuflihu adh-dhalimuna. Yusuf anapendwa na mshangazi. Atuzungumzie kisa cha Yusuf.
Maneno mabaya kabisa. Hakuna Qur'an yote mshangazi, hakuna. Si kwa mshangazi kama ilivyo, wala sio kwa hiyo maana ya mshangazi. Kwani maana ya mshangazi ni nini nyinyi mnaofahamu? Hapa tuambie tu, tunapolisikia hili neno linavyotumika, maana yake ni nini? Sababu halipo katika kamusi ya Kiswahili. Si kama utakwenda kwenye kamusi utalikuta hili neno. Wala sio neno sanifu la lugha ya Kiswahili. Kisema si katika lugha sanifu, yani si neno rasmi latumika katika lugha, kwamba utakwenda katika marejeo fulani ya lugha, kamusi za Kiswahili utalikuta. Kwa ni neno kwa lugha ya Kiswahili laitwaje? Laingia katika ni misimu, laingia katika misimu au simu fulani. Ni neno limezuka kwenye jamii fulani, latumika kwa maana fulani, ile jamii yaelewana wakitaja hivi. Haya, nyinyi mmefuatilia mshangazi maana yake. Naam bwana.
Mshangazi kwa matumizi ni kwamba mwanamke mwenye umri mkubwa ambaye anawatumia vijana kwa matumizi ya kingono, tena inaelemea kwa upande ambao wa matija, sio vile kisheria. Yaani sio kwamba labda anaolewa na watu wazima, yaani ni mwanamke labda mwenye mali zake, kwa hiyo anatumia mali kwa ajili ya kustarehe katika njia ya anasa na vijana.
Mmemsikia bwana kwamba ni neno ambalo hatusemi istilahi, lakini neno fulani, misimu fulani yatumika kwa watu, kwamba ni mwanamke mtu mzima na ana nguvu ya kimali, anatumia mali yake kustarehe na vijana. Leo aweza kuwa yuko na huyu, kesho yuko na yule, na akikuelewa anaweza kukulea vizuri, akakupa mali. Mwingine nani mwingine anaweza kuongezea?
Nimeona mimi wengine wanasema kwenye mitandao mshangazi pia anakuwa ana umbo nene nene, anakuwa kidogo ana umbo fulani hivi, amejazia jazia, umri mkubwa, na pia anakuwa na umbo, yani jimama, ukiliona jimama la kazi. Hiyo ni moja katika maneno wanasema. Mwingine nikamsikia aulizwa kabisa, Ili mtu awe mshangazi afanyeje? Akawa anajibu ili awe mshangazi kakuonga kidogo IST. Ukirudi katika taarifu zote hizo za watu wanapotumia neno hili, ukitazama kuna tamthilia nyingi mshangazi. Ukiingia kwenye YouTube, mshangazi number 1, mshangazi episode ya ngapi? Ukitazama huyo ambaye aitwa mshangazi katika hizo tamthilia ni nani? Utaona ni mwanamke huni linawakilisha kwamba yeye ndo mshangazi, anatumia mali yake kwa kustarehe na vijana. Hivi kwa maana hii mshangazi, yafaa mtu kusema neno mshangazi limetajwa kwenye Qur'an? Kwamba labda kuna mwanamke wa staili hiyo aliotajwa kwenye Qur'an, na upozungumza imetajwa kama vile kwa sura kwamba jambo lipo, sio kwa sura gani, yani nzuri au mbaya. Alafu kumtaja yule mama Zulekha wakati alipomtaka Yusuf, kwani mama Zulekha kwa kile kisa kilivyokuja katika surati Yusuf, kweli kila kisa kilivyotajwa mpaka mwisho na kadhia, kwa sababu hakuzini na Yusuf wala hakumpa mali. Kweli kwa tafsiri hii ya watu wanapotumia mshangazi vijana, ndio mama Zulekha atakuwa mshangazi kweli? Nyinyi nakubali nyinyi? Ni mtu alikuwa na mumewe, lakini alimpenda Yusuf kwa uzuri wa Yusuf kama mwanadamu, na ndio maana yule mwanamke aliwaita wanawake wengine. Yani kama nyinyi mnalaumu, lakini huyu kijana ni mzuri kiasi kila mwanamke anayemuona ataathirika naye. Ndio maana akawaita wanawake, alafu akamwambia Yusuf toka. Alipotoka wale wanawake walikuwa na visu wakawa wajikate, yani kwa ule uzuri wamechanganyikiwa. Na wakasema huyu sio mtu huyu wa kawaida, huyu atakuwa ni malaika. Na jambo likesha, haki ikabainika, shughuli ikesha. Pale Zulekha alikuwa ni mshangazi. Kwa hivi namna neno mshangazi linavyotumika kwa hao watu katika hiyo jamii fulani ya watu fulani, na namna wakati mwingine watu wanatengeneza mpaka tamthilia, na yule anaitwa mshangazi kwenye tamthilia yale anayoyafanya anawakilisha nini, anawasilisha kitu gani katika tamthilia? Ndio mama Zulekha atakuwa ni mshangazi? Hapana, jawabu hapana. Huu ni ukosefu wa adabu wa Mziwanda. Na kusema kwamba Qur'ani imetaja mshangazi ni kitu kibaya kabisa. Qur'ani haiwezi kuzungumza vitu hivi. Na kwa sura uliokuwa wahitaji, si kwa maana kwamba Qur'ani imekuja kukataza tabia za mashangazi au mshangazi. Ungesema hivyo sawa. Ni Qur'ani imetaja, alafu mama Zulekha ukaingia pale akamtaka Yusuf, yani kama vile ni jambo lipo tu. Kutokwambia hakuna. Qur'ani haijataja mshangazi, wala Qur'ani haija entertainment jambo hili, haijalizungumzia kwa sura hiyo ambayo wewe waizungumzia. Kisa cha Yusuf na yule mwanamke kimetajwa vizuri, na wala kwa sifa ile haambiwi mwanamke yule alikuwa malaya, wala haambiwi muhuni, wala haambiwi alikuwa kadha. Ulimtokea wanadamu, na jambo hilo likazungumzwa kwenye Qur'an, na mwanamke baadaye akakiri kwamba yeye alikuwa kwenye makosa, Yusuf yupo katika haki, na shughuli ikesha. Ndani yake kuna mazingatio tu. Kwa Qur'ani haijazungumza mshangazi, wala Zulekha si mshangazi. Umekosa adabu Mziwanda. Muogope Allah tabarak wa taala. Usifanye wewe una elimu sana, sababu anajifanya ni kusoma vizuri tu, anawaambia watu. Ajitetea bado kwenye simu. Imewekwa sauti yake ya simu, ajitetea, mimi kule nilifafanua mbele. Umefafanua nini?